Achana na kile kinachoendelea Msimbazi kwa sasa juu ya Simba kugomea mchezo wa dabi ya Kariakoo dhidi ya Young Africans uliotakiwa kupigwa Jumamosi Machi 8 mwaka huu. Kando ya hilo kuna mambo mengi yanayoendelea, lakini za ndani ni kwamba mabosi Msimbazi wanaendelea kujipanga na msimu ujao. Unaambiwa kwamba katika kipindi hiki ambacho ulimwengu wa wapenzi wa soka umepigwa na butwaa na kitendo cha kususia kwao mchezo dhidi ya mtani wao Yanga, lakini hesabu zao ziko katika kujiimarisha zaidi ili kukabiliana na ushindani kwa ajili ya mashindano ya ndani na kimataifa. Na wakati ikibaki miezi miwili na wiki mbili kabla ya ligi kuu bara msimu wa 2024-2025 kufikia tamati, tayari mambo yameanza kuchangamka katika viunga vya wanamsimbazi Simba Sports Club kufuatia kuhitaji huduma ya kiungo wa Azam Football Club Feisal Salum Feitoto Abdallah. Simba ambayo kwa sasa inashika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu bara ikiwa na pointi 54 kufuatia kucheza mechi 21, inamhitaji Feitoto ambaye mkataba wake na Azam unatarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu ujao 2025-2026. Kocha mkuu wa Simba Fadlu Davids katika ripoti yake ya awali kabla ya kumalizika kwa msimu huu amewataka mabosi wa klabu hiyo kumsajili Feitoto kwa ajili ya kuongeza nguvu kikosini kwake aende kushirikiana na kiungo kutoka Ivory Coast Jean Charles Ahoua. Feitoto ambaye anaichezea Azam Football Club ambapo alisaini mkataba wa miaka mitatu kuanzia msimu wa 2023-2024 akitokea Yanga. Huu ni msimu wake wa pili akiwatumikia matajiri hao wa Dar es Salaam, akiwa ndiye mchezaji mzao mwenye rekodi kubwa katika ligi kwa sasa. Kiungo huyo aliyewahi kuichezea Yanga kuanzia mwaka 2018 hadi 2023, msimu huu amefunga mabao 4 na asisti 12 kwenye ligi akiwa ni panga pangua katika kikosi cha Azam tangu alipotua. Taarifa zinasema kwamba viongozi wa Simba wamepokea ripoti kutoka kwa Fadlu Davids huku akija na taarifa ya maneno ambayo yanavuja ikiwemo eneo la kiungo mshambuliaji akihitaji nguvu kuongezwa. Ripoti ya Fadlu inasema kuwa licha ya kuwa viungo wake wanafanya kazi nzuri kwa kushirikiana na washambuliaji katika kufunga mabao wakati timu hiyo ikiwa na mabao 46 kwenye ligi, lakini bado anahitaji nguvu zaidi iongezwe ili Jean Charles Ahoua apate msaidizi. Fadlu amewaambia mabosi wa Simba kwamba kama kuna uwezekano anataka kumuona Feisal Salum kwenye kikosi chake msimu ujao kwa sababu ni miongoni mwa viungo wanaomvutia sana. Anasema anataka kuwa na kiungo mwenye muendelezo wa ufanisi wake atakaye kuja kusaidiana na Ahoua ambaye ameonyesha kitu kikubwa msimu huu, lakini anahitaji usaidizi zaidi. Ikumbukwe kuwa kuliripotiwa ofa alizokuwa nazo Feisal Salum huku ikiwekwa wazi kuwa miongoni mwa klabu iliyopania kumchukua msimu ujao ni Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini inayofundishwa na kocha wa zamani wa kiungo huyo Nasreddine Nabi. Habari kutoka Afrika Kusini zimefichua kwamba Kaizer Chiefs ipo tayari kutoa randi milioni 9 ambayo ni sawa na bilioni 1.2 za Kitanzania kwa ajili ya kuipata saini ya Feitoto. Kaizer Chiefs inajipanga kutoa dau ambalo Azam inalitaka baada ya kufeli dirisha dogo kwa kutofikia kiwango wanachokitaka mabosi hao wa Chamazi ambacho sio chini ya bilioni 1. Kwa sasa kuna mazungumzo yameanza kufanyika baina yao ambapo Kaizer imefikia kiasi cha kukubali kutoa randi 900,000. Taarifa kutoka Afrika Kusini zimeripoti. Kuhusu Simba wao, sio mara ya kwanza kwa Simba. Hapo awali kiwango cha kiungo huyo kiliwatoa mate mabosi wa klabu hiyo na kuanza hesabu za kutaka kuwa naye msimu ujao, ambapo ikaamua kugonga hodi kwa Azam kuona kama wataweza kufanya biashara, lakini dau walilotajiwa ambalo si chini ya bilioni 1 ili kununua mkataba wake lilionekana kuwa zito kidogo. Mazungumzo yakasitishwa. Kusitishwa huko kwa mazungumzo kuliwapa Simba nafasi kujitafakari ni namna gani watampata Feitoto kwa namna nyingine. Ndipo walipoamua kumvaa mchezaji mwenyewe ikimshawishi kununua mkataba wake. Kama ilivyokuwa kwa Yanga wakati anaondoka, ombi ambalo halikukubaliwa na uongozi wa wachezaji huyo, huku wakiweka wazi kuwa historia mbaya iliyowahi kutokea akiwa Yanga hawataki ijirudie. Uamuzi wa mwisho ukaeleza kwamba nyota huyo anataka kwenda kucheza nje ya nchi. Fei mwenyewe yeye ni kwamba aliwahi kusema kuwa amecheza ligi ya Bongo kwa muda mrefu na anaifahamu vizuri, hivyo anatamani kupata changamoto mpya nje ya nchi.
Sasa nipo Azam, nina amani kubwa, lakini pia nimecheza Yanga na kupata mafanikio makubwa. Kwa hiyo kitu kilichosalia kwangu ni kwenda kucheza nje. Natamani nije kuongeza kitu kwenye timu ya taifa. Naamini pia Azam haitanizuia kama timu zitakuja kwa nia ya kunitaka, hivyo ninachokitamani zaidi ni changamoto mpya. Ofisa habari wa Azam Football Club Hashim Ibwe amenukuliwa akisema kwamba bado wana uhitaji na mchezaji huyo ambaye amebakiwa na miezi 17 katika mkataba wake. Hivyo anapambana kumwongezea aendelee kusalia kikosini hapo kwa muda mwingine zaidi. Kama kuna mchezaji tunahitaji abaki basi ni huyu kijana Faisal, alisema Ibwe na kuongeza, hatujafungua mazungumzo rasmi na klabu yoyote kwa sababu hauzwi. Faisal Salum ana miezi 17 katika mkataba wake na Azam, haendi popote.